Dhambi. Asubuhi hii tumekataa kutoenenda na njia za utakatifu, na tunaomba utuwezeshe kutembea na njia zako. Tunataka kufanya muondoko na wewe Bwana, tunataka kutembea na hatua zako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa siku ya leo, asante kwa kutukusanyisha mahala hapa, asante kwa kutupa fursa kusikia sauti yako. Mungu wa mbinguni, tumenyenyekea na tumeomba ya kwamba utuwezeshe kujua wakati umetutembelea katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ibada hii ya leo Bwana, ambayo imeandaliwa na uwezo wa Roho Mtakatifu, ambao Roho wako Mtakatifu anatembea kwa njia ya ajabu. Tumejisalimisha katika mipangilio yake na tumeomba ya kwamba tuyatende yale mbingu inavyotaka katika jina la Yesu Kristo. Anayeongoza ibada ya leo Bwana, tunaomba akaongoze katika Roho. Anaye Bwana fanya kila jambo mahala hapa, tunaomba akatende katika Roho. Hata ambaye atasimama na kutupa neno lako, tunaomba Roho Mtakatifu akawe juu yake, ili nia ya mbingu ikatendeke katika jina la Yesu Kristo. Lord, we worship you for your presence. We exalt your name on high, kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Kwa hivyo katika kila hatua twaisalimisha mikononi mwako. Hata siku ya leo ambao wamama wanachukua nadhiri zao, wengine Bwana wanawekwa paji, wengine Mfalme wanapokelewa juu ya transfer. Tunaomba nguvu zako zikawe juu yao, nguvu zako zikawe juu yetu, mwondoko wako ukawe pamoja nasi katika jina la Yesu. Lord, we thank you. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai, reke rĩitĩrĩrio maguta nĩwe, na ndiposa tunapotoka katika kanisa hili tuseme leo ilikuwa ni Mungu, tuseme tumesikia na tumeona Bwana, kwa sababu hiyo ndiyo shauku ya mioyo yetu. Katika uwepo huu Mungu, tunakumbuka nchi yetu ya Kenya. Tunaomba ya kwamba ukatizame nchi yetu kwa macho ya neema. Naomba ya kwamba Bwana ukatazame the leadership, Lord, ya country hii, ukaweze kuwa Mungu pamoja nasi kama jinsi ulivyowaelezea wana wa Israeli hautawaasha. Pia nasi tunaomba usituache kama Kenyans. Tunatazama mfalme wa president and his deputy. Asante kwa kesi ambayo iko juu yao Bwana. We worship you because your perfect will will be done. In the mighty name of Jesus Christ, what we understand is that Kenya belongs unto God. Na Mungu, yale yatatendeka ni yale umekusudia katika jina la Yesu. Tunaomba kwa ajili ya vijana katika nchi hii. Tunapotizama Mungu, tunaona vijana wetu wengi wamepotoka, lakini kama wazazi na watumishi wako tumesimama katika pengo na tunataka kumjulisha Ibilisi ya kwamba hana nguvu juu ya watoto wetu, hana nguvu juu ya vijana katika nchi hii. Mungu unawalinda vijana wetu. Mungu unajitwalia watumishi wako. Mungu utawafanya kuwa watu wa maana katika siku za usoni, katika jina la Yesu Kristo. Wengine tu mahala hapa tumeacha watoto wetu manyumbani, tulijaribu kuambia twende.
Ambao tumeishi ndani yake, tubadilishie hali kwa sababu inawezekana kwako. Wewe ni Mungu mwenye nyama zote. Je, kuna jambo lisilowezekana kwako? You are capable of doing miracles, Lord. Tunaomba ututendee miujiza wakati huu, nayo bendera yako ambayo haiwezi shushwa chini na binadamu, na bendera yako ambayo haiwezi wekwa chini na nguvu za giza, wacha ikapepee mahala hapa, wacha ikapepee ndio tukuone, wacha ikapepee ndio tusikie sauti yako. Lord, tunataka kusikia na kupokea kutoka kwako. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa sababu nguvu za giza na kazi ya mapepo imeshindwa na nguvu za mbinguni zimeinuka, na kuna ukuta wa mbinguni umetuwekea mahala hapa, na kuna masikio ya kimbingu umetufungua leo, na kuna macho ya kimbingu umetufungua tukuone, na mawazo yetu umeibadilisha, umeshatu transform ili Bwana to fit to be in your places. Lord, we worship you. Lord, we praise your holy name, kwa maana wewe ni Mungu uliye mkuu. Wale ambao wamekuja leo wajaokoka, Lord, tunafungulia roho wa wokovu katika mahala hapa. Okoa watu wako Bwana, waweke huru kutokana na dhambi katika jina la Yesu Kristo. Wacha wakati unafika wakimbie Bwana, wakija katika uwepo wako wakisema tumechoka kukaa nje ya Mungu na tunataka kujisalimisha kamwe katika maisha ya kimbingu. Asante kwa sababu yote yatawezekana na tutayashuhudia na macho yetu, kwa sababu mbingu imetake control. Lord, we worship you. Na tumeomba haya tukiamini na tukikutukuza katika jina la Mungu Baba, la Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Lord, we thank you.
Twasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Amen. Makofi kwa Bwana Yesu. Twashukuru maana Mungu amenena na amesema tujichunguze roho zetu, na nina imani tumejichunguza na Bwana atatenda mema siku ya leo. Kwa wakati huu namkaribisha ndugu Elder Daniel Njoe ndiposa akaweze kutukaribisha kwa nyumba la Bwana.
Kanisa, Bwana asifiwe. Praise God. Huko juu Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa maana tuko na watu upstairs leo. Bwana asifiwe. Karibuni, karibuni sana. Tunashukuru Mungu kwa wema wake. Tunawapenda, tunawapenda sana. Na tena karibuni. Najua tuko na wageni wengi sana wanakwaya. Sitauliza wageni wasimame, lakini nitauliza wanakwaya wasimame, watualike rasmi. Thank you. Tunapobarikiwa tubarikiwe pamoja nanyi. Kwanza majina yangu naitwa Daniel Joe Waikiala. Kristo ni Bwana katika maisha yangu. Nachukua hii nafasi kwa niaba ya mchungaji wetu wa Embakasi Parish na session yote ya Embakasi Kuwakaribisha mahali hapa Sosiani, mujisikie mkiwa huru. Parish moderator wetu, student minister ambaye tuko naye Sister Agnes, Women's Guild Nairobi Region organizer Helen Mushogu, Regional Council Nairobi Region, then the Presbyterial Council Nairobi East Presbytery na Parish Session ya Embakasi. On behalf of the LCC tunawakaribisha sana mahali hapa. Mjisikie mkiwa huru, tunapobarikiwa tubarikiwe pamoja. Bwana asifiwe. Karibuni sana, tunawapenda. We love you. We thank God for you. May God bless you.
Thank you, Elder Daniel. Ni wakati mwema wa kumtukuza Bwana kwa nyimbo, na tafadhali nikawaita mnakuja haraka, na tutaanza na wanarika, the youth. Sijui kama wasichana wetu wa Guild wamefika. Wasichana mpo? Mko anga? Mmefika? Ah, wengine wamefika? Oh, sawa sawa. After the youth ni wasichana wetu wa Guild. Youth karibuni.
Rutage wĩna kĩyo, no menyage twakinya igũrũ nĩũkorio ũrĩa wanaruta. Ahadi ya Bwana ni ahadi ya Bwana haivunjiki. Sikilizeni mtasikia, ahadi haivunjiki milele. Sikilizeni mtasikia, ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Ni ahadi ya Bwana, ni ahadi ya Bwana haivunjiki. Oh, ni ahadi ya Bwana, ni ahadi ya Bwana haivunjiki. Oh, ni ahadi ya Bwana, ni ahadi ya Bwana haivunjiki. Kujazwa na Roho ni Yesu alisema, ahadi yake haitakoma milele. Kujazwa na Roho ni Yesu alisema, ahadi yake haitakoma milele. Ni ahadi ya Bwana, ni ahadi ya Bwana haivunjiki. Oh, ni ahadi ya Bwana milele. Ni ahadi ya Bwana haivunjiki. Jehova Mungu kanena na Musa, akamwambia ni mimi aishiye. Jehova Mungu kanena na Musa, akamwambia ni mimi aishiye. Oh, ni ahadi ya Bwana, ni ahadi ya Bwana haivunjiki. Oh, ni ahadi ya Bwana, ni ahadi ya Bwana haivunjiki. Oh, ni ahadi ya Bwana, ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele.
Presbyterial Council. Wasichana tafadhali, mutire murakinya.
Anaishi, anaishi.
Praise the Lord. Nipungieni tu kwa sababu ya Bwana. Bwana asifiwe. Geithia ũcio tũngĩ high five nĩ ũndũ wa Mwathani. Msalimie tu high five, mwambie karibu katika nyumba ya Bwana. Tumefurahi asubuhi ya leo kwa sababu ya Bwana. Hawa ni wasichana walioteuliwa na Bwana kutoka presbyteries zetu katika Nairobi region. Tunafurahia Bwana kwa sababu ya kuokoa wasichana. Amen. Bwana Yesu ana nguvu za kuokoa wasichana na kuwadumisha katika wema wake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tumeamua ya kwamba sisi na akina mama zetu tutatembea pamoja katika ushirika wa Women's Guild. Sisi ni kikundi cha wasichana walioteuliwa na wameamua ya kwamba watatembea na akina mama zetu ili tupate maarifa, tujue zaidi ya yale Bwana ambao ametuteulia. Nataka kuwahimiza wasichana walio mahali hapa ya kwamba Unapochukua nadhiri na kuchukua kitambaa, kufungwa kitambaa, haimaanishi ya kwamba umeboeka sana. Amen. Bwana asifiwe. Kuna uzima wa milele tukitumikia Bwana na tukitoa pia roho zetu katika kumwabudu na kumtumikia Bwana. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. So I want to encourage the young girls that are in this place to kindly join us in the service of the Lord because it is not in vain. Kuna zawadi na ni kũrĩ marĩhi thutha wa mũhuro wa riũa. Bwana asifiwe sana. Tutamsifu Bwana na tutabarikiwa pamoja. Ici nĩ ngatho ngũgũcokeria kuma hĩndĩ ĩrĩa we wanjĩtire, waigire ndũkandiga thĩna-inĩ. Baba na nĩũndũ ũyũ no njũre